Wanaendesha kliniki mbalimbali na wanapatikana wachezaji kadha wa kadha wakienda kujaribiwa kwenye nchi mbalimbali duniani ambazo zimeendelea kisoka kama Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine nyingi. Lakini kwa safari hii wameamua kuanzisha michuano hii ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ikijumlisha nchi kadha wa kadha. Mwenyeji ni Tanzania, atakuwa na vilabu kadhaa ambavyo vinashiriki kwenye michuano hiyo. Lakini hilo peke yake halitoshi, sio Tanzania peke yake na timu zake ambazo zimealikwa. Lakini pia wamealika timu kutoka Kenya, kuna timu kutoka Uganda, kuna timu kutoka Burundi, kuna timu kutoka Rwanda, kuna timu kutoka Zambia, kuna timu kutoka Cameroon, lakini pia kuna timu kutoka Ufaransa. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba michuano hii ni mikubwa kutokana na idadi ya nchi ambazo zinashiriki. Bila shaka hii ndio njia sahihi ya kuweza kukuza vipaji vya vijana wetu wale ambao wana uwezo mkubwa katika soka na wako chini ya umri wa miaka 20, basi wanaweza kupata fursa hiyo ya kuonekana kupitia vilabu mbalimbali ambavyo wanachezea. Tanzania vilabu kadhaa vinashiriki michuano hiyo, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Coastal Union, kuna Cambiasso wenyewe na vilabu kadha wa kadha. Na nchi nilizozitaja na zenyewe pia zinatuma vilabu kadhaa, kama pale Burundi wenyewe watawatuma wale Aigle Noir, unawakumbuka under 20 yao wenyewe pia itakuja hapa kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye michuano hii. Lakini shughuli nzima leo ni launching tu, kuitambulisha michuano hii rasmi kwa wadau wa soka hapa Tanzania na kutoa maelekezo ya kutosha. Mimi ni Pascal Kabombe, tutakuwa hapa nikikujuza yale ambayo yanaendelea, lakini pia kule ndani ya ukumbi shughuli itakuwa chini ya MC wako wawili, Betty Omara atakuwepo ndani kule, lakini vile vile Antonio Nugaz wenyewe watakuwa wakiendelea kule ndani. Lakini kwa hapa nizungumze na wadau wawili watatu ambao wenyewe watasema kuhusiana na michuano hii. Nimkaribisha hapa mkurugenzi wa soka, katibu wa ZF wa soka la vijana, si ndio? Zanzibar. Bwana, ujitambulishe jina na michuano hii utueleze kwenu nyinyi kwa upande wa Zanzibar mmepokeaje mwaliko wa namna hii?
Naitwa Abdallah Sabit Juma maarufu Dula Sande, ni katibu mkuu mpira maendeleo mpira vijana Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar niseme kwanza tuwashukuru sana kupata fursa hii kwa vijana wetu, kwa sababu mashindano haya yatasaidia sana vijana wetu kupata nafasi ya kuonekana na kuonyesha ushindani, kwa sababu ni fursa ambayo tulikuwa tunahitaji sana kupata mashindano mbalimbali. Lakini tunashukuru Cambiasso kwa kutuletea mashindano haya. Basi tunaamini kwa vijana wetu wa Zanzibar tutatumia nafasi hii kama malengo ambavyo yalivyokusudiwa.
ZFA kwa sasa wana ligi kuu ya ZFA, mradhi, wana Premier League ya under 20. Fursa hii sasa mmeipa klabu gani au mtatengeneza combine?
Kwa kweli ndio tupo tunaangalia, lakini mashindano yapo ya vijana ya under 20 ya ligi kuu za Zanzibar na yashaanza kuchezwa na yanaendelea. Kwa kweli niseme tunapoondoka hapa basi tutajua nini cha kufanya ili kuweka timu ambayo itakuwa na ushindani na itakayowakilisha vizuri Zanzibar.
Kwako wewe sasa ambao unahusika na soka la vijana pale Zanzibar, kikubwa ambacho pengine wadau wa soka la Tanzania kwa ujumla wake wangependa kusikia toka kwako, unajua kila nyanja mbalimbali na madaraja tofauti ya kimpira yana changamoto zake, pengine fursa ndio hii kupitia Azam TV.
Mimi kwanza niseme changamoto katika mpira wetu wa Zanzibar ni udhamini. Udhamini changamoto kubwa sana. Kwa mfano kama mashindano ambayo sasa yanachezwa ya under 20 ni ligi ambayo haina udhamini. Mimi naamini tukipata fursa ya udhamini basi mpira wa Zanzibar vijana tutakuwa juu, na ili mpira wa ligi kuu kuwa na wachezaji bora lazima tuimarishe msingi wa vijana. Kwa hiyo mpira wa vijana ukiimarishwa, mimi naamini kuwa hata ligi kuu tutapata wachezaji wazuri, timu ya taifa Zanzibar, Taifa Stars tutapata wachezaji wazuri kama ambavyo walivyotoka wale waliotoka mwanzo, kina Feitoto, kina Cannavaro, wote wametoka katika mpira wa vijana Zanzibar. Kwa hiyo muonekana maana yake msingi wake kwa mzuri. Sasa kupitia maendeleo ya mpira wa vijana, kupitia ligi kuu ya vijana ambayo inachezwa Zanzibar, mimi naamini tukipata ufadhili, wachezaji wakipata manake kujua manake huduma nzuri wanazipata, mimi naamini basi kila kitu kitakuwa sawa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mkatibu huyo soka la vijana ZFA pale Zanzibar. Lakini shughuli hii mpaka inafikia hapa, Cambiasso wanaandaa michuano hii, walianzia mbali kweli kweli, wakianza taratibu kwenye soka hili. Lakini mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa, walimu wa mwanzo kabisa wa Cambiasso ni Bwana Ngawina Ngawina, mchezaji wa mwanzo kucheza soka la kulipwa nchini Kongo. Hiyo chukua hiyo kama ulikuwa uifahamu. Bwana Ngawina, vipi?
Safi safi, habari.
Kwema, vipi uko Ndanda? Maana muda mrefu uko Mtwara.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Sawa sawa. Tukio hili kubwa linalofanyika leo la nchi zaidi ya 5 kushiriki kwenye michuano hii ambayo inaandaliwa na Cambiasso, wewe ukiwa kama kocha wa mwanzoni kabisa wa academy hii, kwako umelipokeaje?
Kwanza mi nimeipokea vizuri, nimepokea kwa mikono miwili kwa sababu ni moja ya maendeleo. Unajua tulianza Cambiasso katika mazingira magumu sana, lakini tumeona tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mpaka kuita nchi tofauti, mimi nasema ni hatua kubwa, na tunampongeza Bwana Kambi Zuberi Sefu kwa hatua ambayo amepiga.
Wadau wengine sasa unawapa neno gani kuhusiana na soka la vijana? Maona wengi wanakimbilia timu ambazo ziko kwenye madaraja rasmi, lakini kukuza vipaji kama watu wengi wanakimbia kimbia hivi.
Mimi nasema kukuza vipaji, mpira ndio unaanza huku. Unajua mpira una hatua nyingi na una changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi nasema mwanzo mzuri ni msingi mzuri ambao unaanza chini. Kwa hiyo tukiwa na msingi mzuri, mimi naamini tutapata mafanikio katika mpira wetu.
Shukrani sana Mwalimu Ngawina.
Asante, asante.
Ni Ngawina huyo ambaye kwa sasa ni mwalimu wa timu ya Ndanda ambayo iko championship ya kule Mtwara, lakini yeye ndo kocha wa mwanzo wakati Cambiasso Academy inaanza, yeye ndo alikuwa kocha wa mwanzo kabla ya baadaye. Kwa sasa iko chini ya Meki, lakini vile vile Yahaya Phantom pamoja na Mwarami Shilton, lakini yeye ndo alikuwa wa mwanzoni kabisa katika wale makocha wa kwanza kabisa wa Cambiasso Academy ambao sasa mwaka baada ya mwaka walianza na kliniki, sasa hivi wameandaa michuano rasmi. Lakini moja kati ya zao la Cambiasso katika zile kliniki walizoziendesha ni pamoja na Ali Shabani Kingazi, kijana huyu ambaye alikuwa Azam FC kwa kipindi kile. Bwana, habari kwanza za siku nyingi.
Salama salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona picha zako tu ukiwa Ulaya bwana, umerudi lini?
Na muda kidogo lakini sio sana. Yeah.
Kwako wewe mara baada ya zile kliniki ambazo zilikupa nafasi ya kwenda kufanya mazoezi na trial kule Ulaya, imefikia sasa ni michuano kabisa inashirikisha nchi nyingi, wewe mwenyewe binafsi umejisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu nakuja kufanyia kazi vitu ambavyo nimepewa kutoka kule. Kwa hiyo kwangu ni furaha sana. Yeah.
Na kuna mpango wa kurudi tena baadaye barani Ulaya?
Yeah, upo uongozi wanafanyia kazi, kwa hiyo ni swala tu la muda, nahisi wakati utakapofika naweza nikaondoka tena.
Nikutakia kile la heri bwana.
Amina, amina.
Huyo ni Ali Shaban Kingazi, kijana ambaye kupitia kliniki mbalimbali za soka la vijana ambao liliendeshwa na Cambiasso imewezesha yeye kupata nafasi ya kwenda kufanya mazoezi na trial kule nchini Uingereza chini ya Dennis Wise ambaye alikuwa ni captain wa timu ya Chelsea zamani, sasa hivi na yeye pia ana academy yake. Kwa hiyo ukifanya vizuri huku ulikuwa unakwenda kule, na ilikuwa anaendesha tu kliniki, lakini kwa sasa ni michuano rasmi ikishirikisha nchi 6. Nipo hapa na malejendari wa mpira wa Tanzania, wazee wangu hawa. Miaka mingi tunasikiliza tu historia zao mpaka leo tuko nao. Mzee wangu Kibadeni, kwanza shikamoo.
Marhaba kaka,
Za siku nyingi, maana muda mrefu tangu tulipokuja kwako kule.
nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Unaposikia taarifa kama hizi za michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 wanashirikisha nchi nyingi zaidi, kwako wewe ambaye unapenda soka, unaliona wapi soka letu?
Wallahi nafarijika sana kwa sababu mambo kama hayo nyuma huko yalikuwa hayapo. Midamu sasa yanatokea, basi nafikiri ndio mwanzo wa maendeleo ambayo tunaweza kuyaona baadaye.
Wadau wengi wa soka hawapendi sana kuwekeza kwenye vijana kwa sababu wanataka faida ya hapo hapo. Wanapotokea wadau kama hawa, wito wako wewe kama mzee Kibadeni, pengine kwa heshima yako wanaweza wakasema mzee kasema wacha na sisi tufanye jambo. Ushauri wako kwa wengine ambao wana uwezo wa kutengeneza academies na kuendesha pia michuano ya vijana?
Na kwa kweli lazima huyu aliyeandaa kitu hichi tumsifie sana na tumwombee Mwenyezi Mungu amzidishie afya njema na azidi kuendelea, pengine tunaweza tukafikia kule walikofikia wenzetu, kwa sababu tatizo la kwetu sisi tunataka vitu vilivyokuwa tayari, hatutaki kuunda wenyewe. Kwa hiyo hapa ni mwanzo, lazima tuanze wenyewe kutengeneza, alafu tuone matokeo yake yatakuwaje hapo baadaye.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Karibu sana.
Ni mzee Abdalla King Kibadeni Mputa, lakini pia niko na legendari mwingine wa soka la Tanzania, mzee wetu Sande Manara Computer. Mzee wangu, kwanza shikamoo, nikupe heshima.
Marhaba wana Barasiz.
Nashukuru sana kwa kufanyia mahojiano kwa sababu ni ndoto ya watangazaji wengi kuongea na mtu kama wewe.
Asante, nashukuru nami ya kufahamiana.
Asante sana. Mzee wangu, wewe kidogo umecheza Ulaya. Haya mambo Ulaya si mageni sana tangu kipindi wewe unakwenda. Linapoanza kwa sasa nchini kwetu, unaona tumechelewa au bora tumechelewa lakini tuanze?
Ni kweli tumechelewa, lakini sio vibaya tukianza hivi sasa, na hili jambo si dogo, hili jambo ni kubwa, lina gharama kubwa, linataka subira, ni jambo ambalo lina matumaini kila mahala, na ni hatua ndefu ambayo inatakiwa ichukuliwe, kwa sababu kwanza kuwakusanya wachezaji wa under 17 unachukua wachezaji kutoka kila kaliba ya maisha. Kuna wengine hawakusoma, kuna wengine wametoka katika familia ndogo, na hii ni hatua tu ya kuwakusanya, lakini vile vile safari kupata mafanikio yake inabidi lazima ufahamu kama ni safari ndefu. Kuwakusanya watoto tu unaofisi wana vipaji, wanataka uviendeleze vipaji hivi, haviwezi kuendelea haraka haraka, vitaendelea kwa hatua kwa hatua, na kama unavyofahamu mpira una hatua nyingi sana, sio kukusanya wachezaji tu, kuna kuwapa kwanza imani ya kwanza kufikiria kama mchezaji mpira au anavyofikiria kimpira, na vile vile aanze kupata experience ambayo anahitaji ili uweze kumuingiza katika masoko makubwa makubwa. Unahitaji kumpa vile vile exposure, aanze kujiamini kama ye ni nani na anaweza kufanya kitu gani. Sasa ndani ya hizo hatua kuna gharama nyingi sana, lakini ni vizuri bwana ameanzisha hili jambo na mimi ninamsifia sana, na kwa kweli akihitaji msaada wa mawazo tutakuwa tayari kumsaidia mara kwa mara, kwa sababu ni jambo ambalo litatupa faraja katika nchi yetu.
Nikushukuru sana mzee.
Asante, asante.
Nawashukuru sana. Asante sana. Karibuni tena. Ni malejendari wa soka la Tanzania hao, mzee Sande Manara Kompyuta akimalizia hapo akiwa na swaiba wake King Kibadeni Mputa. Kwa wale ambao wanafuatilia soka la nchi hii tangu miaka hiyo wanaelewa hao ni watu wa namna gani. Na hapa niko na moja kati ya wadau wakubwa wa soka. Kutokana na cheo, bwana Jemedari utanisamehe kidogo, acha nianze na CEO. Kwa sababu ya cheo.
Current cheo au cheo current.
Current. Bwana Omar Kaya, mambo vipi ndugu yangu?
Naam. Habari salama, habari sasa hizi.
Wanasemaje na Mungu?
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Na sasa hivi tunajiandaa na mechi ya kesho.
Aha. Sawa. Kabla sijasahau, kwanza nikutakia kila la heri mechi ya kesho.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
Sije nikasahau baadaye.
Dua zako zizidi kuwa njema.
Linapokuja swala la soka la vijana, moja ya swali ninalojiuliza mimi, kwa nini watu wengi wanalikimbia kimbia, wanakwepa kwepa soka la vijana? Wengi wanataka kitu Waingereza wanasema ready made. Yaani mchezaji hujui katoka wapi, kafanya nini, ameshakuwa tayari, watu wamchukue wamtumie. Lakini anapotokea mdau kama huyu na kufanya kitu kama hichi, ujumbe gani wewe unaupata kama kiongozi ambaye unaongoza timu kwa sasa?
Nadhani hiki ni kitu sahihi kabisa. Kwa sababu kila kitu kinakuwa na msingi. Msingi ni huu. Unapotaka mchezaji, nafikiri kama unaona wenzetu, mtu unaona toka akiwa ball boy, akiwa youth anakuwa, na ukiangalia rekodi yake unapata kabisa huyu ametokea sehemu gani. Tofauti na unapozungumza mtu from nowhere tunaona hujui background yake. Kwa hiyo ni kitu cha kuzidi kuhamasishana kwamba nyumba nzuri lazima iwe na msingi mzuri. Msingi unapokuwa sio mzuri sidhani kama utakuwa na nyumba nzuri. Kwa hiyo mpira wetu uliokuwa mzuri, tuwe na matunda, tusiwe wavivu, tusipende shortcut. Lazima tuinvest kwenye msingi. Msingi ndio huu wa youth kuanzia under 15.
Kwa mamlaka nilionayo, naomba meza kuu yote tuje mbele. Tafadhali. Kwa mamlaka nilionayo, tafadhali. Nimefuta ratiba. Na hii ni DJ, nimefuta ratiba hii kutokana kwamba tunazo dakika 15 tu za kupata live ya Azam TV. Na ambaye ni mkurugenzi wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni, ambaye ndiyo mgeni rasmi leo hii, Bwana Yusuf Singo, tafadhali mheshimiwa, usiku huu ni wa kwako wewe, simama katikati. Alex Marfo utakaa upande wa kushoto na mjomba Twaha pamoja na nini. Yuko wapi katibu mkuu wa ZFF? Hussein Ahmada. Hussein Ahmada. Hussein Ahmada, shughuli unaishughulisha bwana. Utuombe radhi bwana. Namna gani bwana? Sasa pamoja na kwamba hii Cambiasso hii iko Temeke, Mheshimiwa Abdallah Mtinika Meya, na kuomba na wewe uje. Utakaa na mjomba Twaha hapa. Hapa. Bwana, asante.
Kwa heshima na taadhima rasmi, 1, 2, 3, tumeizindua Cambiasso Sports Management na Rainbow Sports Under 20 Tournament 2022.
Hey, it's Chris Brown. Cambiasso Under 20 Tournament 2022. Mambo mazuri kabisa.
Move your body out on the floor. Put your troubles aside. Start living. Anybody can let go. Throw away all your problems, 'cause right now it's party time, girl. Don't feel out of place, 'cause I'm in love.
Asante, asante DJ. Rasmi tumezindua, naombeni sasa turudi tuendelee na ratiba. Na kabla ya yote ningependa tupate maneno mawili matatu kutoka kwa mkurugenzi wa Rainbow Sports Alex Mafo aje kuzungumza nasi. Ingawaje kidogo Kiswahili yeye hajui, ataongea Kiingereza ama Kifaransa, lugha yake ya kwanza. Asante. Warmly welcome.
Asante sana, my brother Antonio. Thank you very much. Mambo, everybody. Mambo. Thank you for having me here. It's a privilege. It's a real privilege. This thing, maybe it's one lifetime opportunity. It's my first time to be in something like this in Africa. I'm Alex Morfa, the Vice President of Rainbow Sports for the African Project. I want to tell you a little short story about how everything started. 5 years ago, two dreamers met, exchanges, after days and days of meetings. Me, myself, with my partner and brother Kambi Zuberi, we were discussing 5 years ago, and we tried to, we believe in Africa, not just Pan-Africanists, not just from East Africa, not just from Tanzania or Zanzibar. We are African. I'm based in France. Maybe I don't look like one, but I'm African. My heart is African, and I'm in Africa. So yes, 5 years ago, we started exchanging ideas, and then Cambiasso Sports and Rainbow Sports got engaged. We try, it's like in a married relationship, but we never fought. Everything was always pink. And we tried to prove a concept over 5 years. My brother, Mr. Antonio, already mentioned some few names. We started with Ali Ganzi, then Abdallah Chaibu from Zanzibar. We brought the Tepsi Adams to Nantes. We followed with Nasser Sadum to Czech Republic and Serbia. We had Shabani Kiganzi. Shabani must be somewhere here. And the last one is Omar Abbas Vungi that we took to England, and we believe Omar will be a big player for Tanzania. So after 5 years, we realized that our relationship is working, and today we are all here to celebrate our marriage. Rainbow Sports and Cambiasso Sports are getting married, and that's why the baby is going to happen in July, July 20th. You can clap your hands. I want to thank all the government representatives that are here. We have the Director of Sports, Tanzania. We have the President of the Federation in Zanzibar. I want to thank my uncle, Mr. Twaha. Without him, nothing was going to be possible. I want to thank my dear sister, Mrs. Fatma Kulo, for the hard work. I want to thank Jabir. I want to thank my brother, Mr. Musa, that is here. I want to thank Mr. Elia Bennett, that is a movie maker. Without movies, we cannot bring players out of the country. And the last not least, I want to thank my brother and partner again, Mr. Kambi Zuberi. This tournament will only be the first tournament, and I believe it will be the biggest in Africa. Tanzania is my country. I wish you can help me to have a passport from here because I love this country. So it's the first tournament, but We are trying to do something and to show to the country also that, to show our dreams, our vision, what we can do for the youth. We believe the youth are the future of everything. In Africa, most of the population is younger than 25. It means in the business that we are doing in sports, we have a lot of options. The possibility is huge. The first tournament now and next year, we promise that we will do something even massive. This tournament is not just Rainbow Sports and Cambiasso Sports. This tournament is your tournament. This tournament is from Tanzania. This tournament is from East Africa. Thank you.
Asante sana. Thank you very much, Mr. Alex Mofor, for this. And we really appreciate for your kind support that you've been offering us to the country. Actually in the sports industry. Vipi Nuges, una la kusema au unataka kubadilisha ratiba tena?
Muungwana wenzake watu, na kutokana na muda nashawishika kumuita mgeni rasmi Mheshimiwa Yusuf Singo, mkurugenzi wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni.
Ehe. Ndiyo.
Tafadhali sahiba, karibu sana useme na watu.
Karibu sana. Karibu sana.
Na uzuri wake huyu bwana, wewe ukimtazama muda wote anatabasamu, hajitii kinyongo huyu.
Asante sana, nashukuru. Ndugu Neema Msitha, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, ndugu yangu Twaha, mkurugenzi wa Cambiasso, natambua uwepo wa mstahiki meya wa Temeke, natambua uwepo wa rais wetu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar pamoja na katibu wake Alex, sijasikia cheo chake, wadau wa michezo, habarini za jioni. Kwanza ninafurahi sana kuona kwamba nimekutana na mkusanyiko wa wadau wengi wa michezo na hususan wadau wa mpira wa miguu. Nimefurahi kumwona mzee wangu Sunday Manara, najua ana nafasi ya kuongea baadaye, lakini najua aliitwa kompyuta kabla hatujaiona kompyuta. Sasa sijui atatueleza labda leo. Lakini nimemwona pia mzee King Kibaden, King Mputa, mmoja kati ya wachezaji mahiri kabisa waliowahi kutokea katika taifa letu hili. Nimeona na wachezaji wengine wa siku zetu hizi za usoni, kina Mayai. Nimeona pia agencies mbalimbali kwa maana ya mawakala. Kwa hiyo kwa kweli kuna wadau wa kutosha wa mpira wa miguu. Nitoe shukurani za pekee sana kwa Cambiasso, kwa kweli hiki wanachofanya ni kikubwa sana. Najua wote tuliopo hapa kama wataalam tunaelewa kabisa kwamba hakuna shortcut kwenye mpira wa miguu. Hakuna shortcut kwenye michezo. Tulijaribu sana kwenda shortcut, lakini nafikiri shortcut haipo. Kwa hiyo wanachofanya Cambiasso ni kutondoa huko kwenye shortcut. Na mimi ninaamini kabisa kwa jitihada hizi zinazoendelea, ninaamini miaka mitatu minne inayokuja tutazungumziwa lugha nyingine kabisa katika nchi yetu hii. Mashindano haya ambayo tunazindua leo ni mashindano makubwa na wote tunaelewa nini maana ya under 20, under 20, under 21, under 23. Ndio hawa wachezaji ambao tunawaandaa kwanza kuwa elite, lakini kwanza kwenda kucheza kwenye timu zetu za taifa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mashindano haya ni makubwa na yenye lengo thabiti kabisa ambalo ndio transit ya kutoka kwenye utoto kwenda kwenye mashindano ya elite, ambayo sasa ndio tunategemea kupata wachezaji hapo kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Tunataraji kupata wachezaji hapo kwenda kwenye professionalism. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tuendelee kuunga jitihada hizi mkono ambazo zinafanywa na taasisi yetu hii ya Cambiasso. Lakini nimefurahi kumsikia Alex hapa akiongelea jitihada ambazo zimefanyika. Ndugu zangu, hili ni jambo la kushukuru sana. Ukiangalia kwenye database yetu sasa hivi Wachezaji wetu wanaocheza mpira wa miguu wa kulipwa ni wachache sana. Tunaongelea chini ya wachezaji 100. Lakini nafahamu, tunaelewa, ukiangalia takwimu za wenzetu wa magharibi, ukiangalia Nigeria, ukiangalia na Ghana, ni maelfu, sio mamia, ni maelfu. Sasa hapa tutaendelea kupeana vidole, kwa nini taifa haifanyi vizuri, kwa nini hatufiki sehemu fulani, lakini kumbe shida kubwa ni hiyo. Hatuwezi kujifungia ndani, ni lazima kwenda kufanya professionalism, ni lazima wachezaji wetu wakacheze nchi za watu ili tuwe na timu ya taifa ambayo itakuwa ni bora kabisa. Na uzuri ni kwamba hata nilipoongea na Alex kidogo, potentiality ya wachezaji tunayo. Tuna wachezaji wenye vipaji vikubwa sana Tanzania. Kila anayekuja atakwambia, waliwahi kuja watu fulani wakaniuliza nchi yetu imeshiriki World Cup lini?
Na mpenzi mtazamaji ambao unaendelea kutazama Azam Sports 1 kwa sasa, tunapisha kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani na matangazo haya yanakwenda moja kwa moja Azam Sports 2.
Yaani
Kwa hiyo kwa maendeleo zaidi kufuatilia jambo hili, wakati mkurugenzi wa michezo Singo anaongea, basi tunahamia Azam Sports 2 na Azam Sports 1 Mshike Mshike inajia hivi punde.
wengi sisi tumeharibikiwa mavioni wapi, tumeacha mipira huko. Wazee wakali wanataka tusome. Lakini nafikiri sasa hivi tumebadilika, mwamko ni mwingine kabisa. Wazazi sasa wanapeleka watoto wao kwenye academy school hizi ili waweze kucheza. Serikali yetu pia inaendelea kufanya jitihada kwa kulitambua hilo, na kama ambavyo wengi mmesikia, tayari shule 56 maalum za michezo zimeteuliwa na ukarabati mkubwa utafanywa ili vijana wetu wacheze, ili vipaji viweze kuvumbuliwa. Haya yote yatakuja kutusaidia kuja kupata wachezaji sisi bora kabisa ambao wataliwakilisha hili taifa vizuri kwenye michezo. Naelewa kwamba tunazo pia academies za watu binafsi zaidi ya 84. Serikali inatambua na tutaendelea kushirikiana nao kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na tunaweza kushirikiana nao pale itakapowezekana. Hizi jitihada zote ndugu zangu, miaka mitatu, minne, mitano inayokuja, nafikiri hatutakuwa hapa, tutakuwa mbali kabisa. Sasa Mheshimiwa Mkurugenzi, kazi yangu ilikuwa ndogo na sijaanza kwa kusema kwamba mimi nimemwakilisha Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye alipaswa kuwa mgeni rasmi, lakini kazi kubwa ilikuwa ni kuzindua, na bahati nzuri kwa mamlaka alionayo Nugaz alishazindua. Kwa hiyo sasa uzinduzi huo umeshafanyika rasmi, lakini labda nitoe wito sasa. Nimesikia hapa na sponsors wengi wapo, taasisi mbalimbali zimekuja. Niombe wote kwa pamoja na wengine ambao hawajakuja tushirikiane vizuri na Cambiasso kuhakikisha hii ndoto ambaye hata mwenzetu ambaye sio mzao wa nchi hii Alex amesema kwamba hiki kinachofanyika ni kwa ajili ya nchi yetu. Wameandaa Cambiasso, lakini sifa zitakuwa za nchi yetu, lakini hata ile objective wanayo kwenda kuifikia ni kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tushirikiane nao kwa pamoja, tujitokeze kwa wingi ili hii ndoto ya michezo hii itakayofanyika mwezi wa sita wa saba, mwezi wa saba, basi ndoto hii tuifikie vizuri ili tuweze kufikia malengo hayo ya pamoja. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru tena sana kwa kunisikiliza, na ninajua kuna watu wengi wengi wataongea, tutaendelea kubadilishana mawazo kadri muda utakavyokwenda. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Asante sana mgeni rasmi kwa maneno hayo mazuri kabisa na yenye kutia moyo, lakini pia kumshukuru mkurugenzi mkuu wa Rainbow Sports Mr. Alex Mofo, lakini pia Mafor, lakini pia kuweza kushukuru pia Cambiasso kwa kazi nzuri ambayo wametia mkono wao ili kuweza kufanikisha uzinduzi huu wa Under 20 Tournament 2022. Nugaz, niambie.
Kamaliza. Mheshimiwa Yusuf Singo, Mungu akubariki sana. Na sehemu zote ambazo unakuwa unakwenda wewe jambo huwa halifeli. Kwa mujibu wa record zangu tushakutana sherehe zaidi ya 30, haijafeli hata moja. Na hii pia ipo live kupitia Azam Sports HD, Inaendelea, imehamia upande wa pili kule kuna mshike mshike, tumehamishiwa upande wa pili kuonyesha kwamba thamani ya kinachofanyika cha Cambiasso Sports Management na Rainbow Sports Under 20 Tournament 2022 inakwenda kufanya kile kilicho bora. Lakini taswira ya soka la Tanzania limejengwa na watu ambao walitengenezwa majina kwa uwezo wao, utu wao, upachikaji magoli wao, namna walivyokuwa wakipiga chenga na staili zao. Mithili ya mtu kufananishwa na kompyuta. Sunday Manara, mzee wetu, naomba unyanyuke walau upunge mikono, watu wajue kwamba mwamba mwamba yupo.
Karibu sana. Jamani, makofi, makofi mengi zaidi tafadhali. Eh?
Mungu akubariki sana. Wewe ni icon ya mpira wa Tanzania ambaye ulitamba miaka hiyo mpaka watu wakakuita kompyuta. Usifanye mchezo unafananishwa na kompyuta. Mungu akubariki sana. King, mtu anafika kuitwa king. Wewe ni mtu wa mpira mpira, nitajie majina mengine. Kisikia King, Sheikh Abdallah King Kibadeni Mputa. Tafadhali mzee wetu, tunaomba walau usimame upunge mikono kuashiria kwamba watu wakujue, wakuone.
Karibu sana, karibu sana.
Sasa mpira huu ni ule ambao Azam walikuwa hawapo. Mtu uko katikati ya uwanja, sikala kwenda, ala unajua sasa hivi linaingizwa, ala kumbe uko katikati ya uwanja. Walikuwa wana convert perception, ile ya wanachokiona kwenye perception wanakileta wewe uvutike kusikiliza mpira. Lakini pia tuwape kongole Azam TV kwa mapinduzi makubwa ya kwenye soka, na ndio watakao kwenda kutupelekea hii tournament kuoneshwa live kutoka viwanja vikuu viwili ambavyo itakuwa mashindano haya yakifanyika insha Allah mwezi wa 7. Naombeni makofi tafadhali kwa Azam.
Makofi jamani, makofi mengi makubwa, yani makubwa zaidi jamani, eh? Asante.
Bana, mpaka ziombwe. Kifuatacho sasa tunakwenda kwenye mtiririko halisi wa nchi na timu ambazo zinakuja.
Okay, na hivi sasa ndipo tunapoenda kutambulisha zile timu ambazo zitakwenda kushiriki katika mashindano haya ya Under 20 tournament. Now is the introduction time for the teams that will be participating in the Under 20 tournament 2022. Tutaanza na nchi ya Kenya.
Kenya, makofi tafadhali kwa Taifa Soka Academy. Taifa Soka Academy ndio watakuja kwenye Cambiasso na Rainbow Under 20 Tournament 2022.
Nchi inayofuata ni Uganda.
Uganda itakuja Kampala Capital City Authority Football Club, football ambayo ni KCCA kutoka Uganda ndio watakuja kwenye Cambiasso na Rainbow Under 20 Tournament 2022.
Na nchi inayofuata ni Zambia.
Zambia itakuja Janza Sports Academy ambao ni moja kati ya academy zinazofanya vizuri sana pale nchini Zambia na kutoa vijana kadha wa kadha kwenye nchi yao na nje ya nchi, watakuwa ni sehemu. Na nimeambiwa wamefika hapa, wawakilishi wao wapo. Where are you? Okay, simama, simama basi tukupungie.
Oh, please stand up.
Jamani, huyu mwakilishi kutoka Janza, karibu sana, karibu sana.
Karibu sana.
Naam.
Okay, na nchi inayofuata ni Burundi.
Burundi iko timu ambayo ametoka Eric Johora wa Young Africans Sports Club, inaitwa Aigle Noir. Aigle Noir hii ya ambaye alikuwa ni yule rais wa shirikisho la mpira wa miguu Burundi, Aigle Noir ya kule Bakamba. Ukitoka pale Kigoma ni kilomita 162 ambayo inapatikana Aigle Noir, makao makuu yake Bakamba. Kwa hiyo watu tutakuwa nayo kwenye Rainbow na Cambiasso Under 20 Tournament 2022.
Na nchi inayofuata katika mashindano haya ni Rwanda.
Rwanda itakuja Kiova Sports Academy, na inajulikana Kiova ndio kitovu cha kutoa vijana ambao wanasakata soka nchi za kulipwa na hata kwenye nchi yao kwa ukubwa zaidi, na wameweza kuzalisha asilimia zaidi ya 20 kwenye soka la nchini kwao. Kwa hiyo tutakuwa nao pia kwenye Cambiasso na Rainbow Under 20 tournament ya mwaka 2022 inshallah.
Cameroon ndio nchi inayofuata nyingine katika mashindano haya.
Bwana, hapa ndo panakuwa pazito sasa. Alex Marford, how can I pronounce in Academy Football Douala? EFD Douala. Ndio inavyotamkwa hivyo. Kwa hiyo hiyo kutoka Cameroon tutakuwa nao kwenye Cambiasso na Rainbow Under 20 tournament mwaka 2022.
Nchi ya Ufaransa nayo itakuwepo katika Under 20 tournament. Vipi?
Ile la kwanza ni Montpellier. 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 Is it okay? Umesikia sasa. Wewe ulikuwa unakuangalia tu hivi. Montpellier, yeah? Yes. Ambao Sports Club tutakuwa nao hapa kwenye haya mashindano yetu ya mwaka 2022 na kutoka Tanzania
Wenyeji wenyewe kabisa wa
watakuwa ni Cambiasso Sports Club ambayo ndo academy ambayo inahodhi mashindano, imeandaa mashindano kupitia Cambiasso Sports Management, kukiwa na mabingwa wa kihistoria na mabingwa wa nchi hii mara nyingi Young Africans Sports Club Under 20, ikija Simba Sports Club mabingwa wa nchi wanavyojiita wenyewe, Azam Sports Club matajiri wa Dar es Salaam, Mtibwa na Coastal Union pamoja na Zanzibar Combine.
ndio.
Na ndio kwa maana tunaye hapa katibu mkuu Hussein Ahmada kutoka shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar Abdul Latif kuweza kuonyesha kile kilicho bora.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na nchi 8, timu zikiwa ni 10 na
Shika.
hujahesabu majanja janja,
Nchi ziko 8, lakini timu sasa hapo ndo sijahesabu. Almost
7 jumlisha 7 ni 14.
14,
Tutakuwa na timu 14 katika mashindano ambayo yanakuja hivi karibuni.
14. Haya, za kimataifa.
Naombeni makofi tafadhali. Na haya makofi yamfikie swaiba wangu Zuber Sefu Kambi, mtu ambaye wakati niko kule Temeke Wailesi tunaenda kugonga hodi tukiwa wadogo wadogo, naenda kugonga hodi, bwana vipi leo, uhakika uhakika mjuba, unajikataa. Kwa hiyo leo hii amesema mwanangu, huko umetoka huko, kaa hapa na Mr. Punguzo yako usonge. Na pia nimezipata salamu kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa K4S Security ndugu yangu Mohamed Khamisi Soloka, mtu mkarimu, mtu rahim, akinitumia ujumbe wa kusema kwamba yeye amethibitisha kwamba mashindano hayo yatakuwa chini ya ulinzi imara madhubuti wa K4S Security. Naomba tumpigie makofi tafadhali.
Mengi sana.
Udhamini wa kwanza huo baada ya kufanya uzinduzi huu rasmi, na inshallah jambo hilo nitalisimamia mwenyewe kuhakikisha kwamba kilicho bora kinafanyika. Asante.
Okay, hivi sasa tupate burudani kidogo Nuga. Dakika moja tu kabla ya kuweza kuendelea na kuja kuweza kutoa neno la shukrani kabla ya kuendelea na ratiba zingine zinazojiri. Barnaba, burudani ya dakika moja tu kabla ya kuweza kuendelea na kile ambacho kitajiri hapa usiku huu leo.
Mopele. Asante sana. Asante sana. Barnaba boy.
Yeah, now I'm going back to my roots, yeah. Reggae music, it's all that I got need. I'm going back to my roots, yeah. Reggae music, it's all that I got need. I went to a party the other night. They say it's gonna be right, baby. But when we was a party, I was disappointed. Only to say was the crocodile do. Only to say was there should be no begin. Yeah, and the music can play was good for the rest of the day. Was good for needs a market. Yeah, yeah. I'm going back to my root, yeah. Reggae music, it's all that I can need. I'm going back to my root, yeah. Reggae music, it's all that I can need. Najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa, yeah. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa, najuta. Ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo yananikosha, nachoka kabisa kaka. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa kaka. Oh, sivunje ahadi ulioniahidi Baba,
Sana Barnaba Classic kwa burudani nzuri sana ambayo ametupatia usiku huu wa leo katika uzinduzi wa Under 20 tournament chini ya ushirikisho wa Cambiasso Sports Management pamoja na Rainbow Sports. Lakini tusingeweza kuwepo hapa bila ya udhamini wa moja kati ya wadau wakubwa sana, one of the most important people in the sports industry, Azam TV, kwa kuweza kutuweka au kutufanya tuwe live kupitia Azam Sports 2 HD. Lakini pia bila ya kusahau Cambiasso Sports Management, asante sana. Asante sana Rainbow Sports for the sponsorship that you've given us. And thank you very much kwa Safia Group of Companies kwa udhamini wa usiku huu wa leo. Kabla ya kutoa neno la shukrani juu ya tukio hili usiku huu wa leo, pia ningependa kushukuru wale wote ambao wameweza kufika hapa usiku huu wa leo. Ningependa kushukuru meneja wa Access Dairies Limited Tanzania. Ningependa kushukuru pia TAA. Ningependa kushukuru CRDB Bank kwa kuwepo, IC Line Insurance, Uganda Commission, CMA Tanzania Limited, Mesana Building Limited, Oilcom Tanzania, tunashukuru sana. Janza Academy Zambia, David Raymond kutoka NBC, tunashukuru kwa uwepo wako. Lakini pia Seva Logistics Tanzania Limited pamoja na Golden Tulip Center, lakini pia na wadau wengine wote ambao wameweza kushiriki katika uzinduzi wa Under 20 tournament, ambapo tumeweza kuona Cambiasso Sports Management pamoja na Rainbow Sports wakiweza kufanya jambo zuri sana. Hivi sasa ni wakati sasa wa kuweza kutoa neno la shukrani, ambapo nitamwalika hapa stejini hivi sasa Antonio Nugaz kwa ajili ya kuweza kutoa hilo neno la shukrani. Karibu sana.
Chama cha Soka Zanzibar pia kinawakilisha TFF kwenye hii shughuli yetu ya leo. Siku zote mja ambaye hasemi neema ambayo imeumbwa na Mola wake huwa anakufuru, na kutokufanya kile kilicho bora na kuwashukuru wale ambao wamekufanyia jambo lako pia si wema katika wema. Cambiasso Sports Management kwa niaba sasa ya mkurugenzi mkuu Kambi Saif Zubeir amefurahi sana na anawashukuru mno kwa kuja na kupokea lile bora ambalo linakwenda kufanyika kati ya
Naam, hakika ilikuwa ni siku nzuri sana, ilikuwa ni siku bora sana, ulikuwa ni usiku wa aina yake. Hakika hili ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika hapa na michuano ikitarajiwa kuanza kama ambavyo umesikia mwenyewe Kambi Zuberi akizungumza, mkurugenzi wa Cambiasso, lakini pia tumemsikiliza mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo akizungumza. Lakini ama hakika kwa kweli hili ni jambo kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania kuandaa michuano kama hii ambayo inashirikisha mataifa kadha wa kadha: Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Cameroon na Ufaransa. Hakika hili ni jambo kubwa, lakini pia kwa upande wa Zanzibar na wenyewe pia watashiriki. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa la kwenda kufanyika. Walianza na clinic zile ambazo wachezaji kadhaa walikuwa wanachukuliwa kwenda kuendelezwa Ulaya, lakini sasa imekuwa ni michuano rasmi. Hakika kwa sisi ambao tunapenda soka la vijana, mimi nikiwa ni mmoja wapo, ndio maana naitwa under 20 kwa sababu wanapenda sana michuano ya vijana. Nimefurahi mimi binafsi, lakini bila shaka wapenda maendeleo ya soka, kwa sababu soka liko kwa vijana. Ukitaka soka La baadaye liwe kubwa ni kwa sababu vijana wanaandaliwa kutoka chini. Unapokuwa na michuano kama hii, ama hakika ni wigo mpana kwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF kuhakikisha anaangalia au anakuwa na machaguzi mengi ya kuchagua zile timu ya za taifa za vijana, kwa sababu michuano mingi inakuwepo. Ama hakika ilikuwa ni jambo jema na siku nzuri. Mimi ni Pasco Kabombe, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam Sports.